Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mtazamaji wa JAI Online TV, miongoni mwa watu ambao wamejitokeza hapa ni kiongozi mkuu wa Jamii ya Akhlaqul Islam ambaye ni amiri mkuu. Ana mengi ya kutuambia na kuna mengi pia ya kujifunza kutoka kwake. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Naam.
Karibu sana. Na lakini wanajai wanataka kufahamu kwa nini hasa leo tumefika hapa katika maeneo haya ya Mlandizi.
Naam, shukran, jazakallahu khair. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa Mlandizi, lakini tunalo tukio muhimu sana leo na ndio maana tumeona tufike hapa kwa kijana wetu Hamisi Juma Athmani. Huyu ni kijana ambaye amejaliwa kutoa damu mara 72. Kijana huyu ni mkazi wa hapa Mlandizi. Kwa hiyo tumeweza kuja hapa kwanza kuongea na Waislamu waone umuhimu huo, lakini umuhimu wake wa namna gani ni kijana mwenye kujitoa, lakini zaidi pia kuitangaza JAI na kuonyesha umuhimu wa JAI namna gani inavyojitolea katika maeneo mbalimbali. Na sasa hivi tumesacrifice, tumetembea takriban kama mikoa 22 na tukifanya mazoezi haya, zoezi moja hapo la damu, lakini pia vile vile tukisaidia wagonjwa mahospitalini, wagonjwa wenye ndugu lakini ndugu wamewakimbia, wagonjwa wenye ndugu wamewasahau, lakini wagonjwa wenye ndugu hawana taarifa, lakini vile vile tukizika na maiti Waislamu. Hili ni jambo ambalo tunalifanya bila kutaka radhi kwa binadamu yoyote, bali tukitafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kijana wetu huyu Athmani ni kijana ambaye yeye amejitolea kwa muda mrefu sana. Ukimsikiliza yeye mwenyewe toka 2006, 2016 akiwa ametoa damu takriban kama mara 29. Sasa yote inaonyesha kwamba ni kijana ambaye kajitolea kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hata anakuja kukutana na JAI ni kijana ambaye ni mwendelevu wa utoaji wa damu, na alhamdulillah amejaliwa kutunikiwa cheti kutoka Wizara ya Afya ambacho kimesainiwa na Waziri Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa afya. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii, na sisi tuige mwendo huo, mwendo wa akhlaq, mwendo wa tabia njema, mwendo ambao wa kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye aliotumwa katika huu umma ili kuja kuwatoa watu kwenye kiza na kuwapeleka kwenye nuru, mtume ambaye amekuja kutuzindua, mtume ambaye amekuja na mambo mema, na sisi pia vile vile tuyaige haya. Haya ni mambo mema, mambo muhimu, mambo ya kuisaidia jamii, kwa sababu unapokuwa umesaidia jamii basi ndio umesaidia ule umma ambao tumepewa na sisi kama Waislamu na sisi kama jamii ambayo tumo tunaishi humu humu na watu wengi waliotatizika, basi huko umuhimu mkubwa na sisi tukashikamana na hilo jukumu, kwa maana tukaweza kulifikisha katika yale malengo yaliyokusudiwa. Ndugu zangu, nichukue fursa hii pia vile vile kushukuru wenyeji wetu kwa mapokezi makubwa, lakini wenyeji wetu kwa mwitikio huu wa utoaji wa damu. Alhamdulillah, mpaka sasa hivi zoezi linaendelea vizuri. Ni imani yetu kwamba tunaweza tukafikia malengo ambayo tumekusudia, lakini ni imani yetu kwamba itakuwa ni mwanzo mzuri katika maeneo ya Mlandizi kuzinduka na kuingilia hili zoezi kwa hali na mali. Lakini pia vile vile niwapongeze vijana wetu wa Kibaha kwa kufungua tawi hapa la kuhudumia wagonjwa katika maeneo haya ya hospitali ya Mlandizi, na alhamdulillah nina imani kwamba nao watakuwa wameungana na sisi katika kuzidi kuyaendea yale ambayo yanahitajika. Damu hii ni muhimu kwa kila mtu kutoa, damu hii ni muhimu kwa kila mtu kujitoa muhanga kwa ajili ya kuiendea, kutokana na ule uhalisia kwamba ajali ni nyingi, lakini pia vile vile wamama wanaojifungua wengi sana wanaathirika kutokana na hali ya kujifungua kwao na wanahitajia damu, watoto wachanga, lakini pia vile vile kuna watu wenye kansa, lakini pia vile vile kuna operation mbalimbali zinazofanyika, nazo ni muhimu sana tukajitolea damu ili tukaweza kuiokoa jamii hii. Kama tunavyojua, damu haina mbadala, bali damu inatokana na mwanadamu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.